Chupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili TV Al Haajar.
Na muangalie ni wale ambao wamepata pesa za haramu kwa kazi zao, utawaona wamehasirika, hawana furaha, na wakati mwingine hasa wakifikia retirement unawakuta ni watu ambao hawana faida yoyote. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akamsifu mtu ambaye atafanya kazi, ataenda kutumikia watu wake hata kama hajulikani. Tena kazi kubwa kabisa anayoifanya ni hii mnayoifanya hapa, ni ya hirasa, kazi ya kufundisha amani, kufanya ulinzi. Hiyo ni kazi kubwa kabisa. Tena si lazima kwamba wewe unasoma unataka kuwa inspector, kuwa commissioner. Yeye hataki kujua, yeye anafanya kazi kwa sababu ni kazi kubwa, kwa sababu anasema tuba tuba. Wanasema wanazuoni ni sehemu katika janna, shajaratun fil janna wa qila ismun min asma'il janna, moja katika aina ya peponi inaitwa tuba. Huyo ndio zawadi yake, tuba liabdin. Vile vile huyu ni mja amefaidika, Mwenyezi Mungu amesema atapata pepo katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio zawadi yake. Akasifiwa mtu mwenyewe anaweza kuwa ash'atha rasahu, nywele zake matimtim hazijachaniwa, wa mughbaratun qadamahu, mavumbi yamejaa, yani mtu hana hohe hai kwa lugha ya kisiku hizi, hana chochote na hata hakuna anayemjua na kumfahamu, hana cheo chochote. Akija hapa akiomba ruhusa, nataka ruhusa kukaa hapa ama nataka kukaa msikitini, hata anaweza fukuzwa. Akija bana, huyu mpatie kazi, yushafiu, ama anataka kuja huyu anataka kuolewa, lam yushaf, hajulikani hapa ulimwenguni, lakinahu ma'lumun inda Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa hajulikani, in kana fil hirasa kana fil hirasa, akiwa katika kazi ya askari, akiwa kule mbele basi anaifanya vizuri, na hata akiwa nyuma katika jeshi ama katika kikosi huko pia hajulikani, yeye pia anafanya, hajali pale atakapowekwa katika kazi yake, maadamu yuko katika kazi ya hirasa, ikiwa ni mbele ama ni nyuma, basi huyo tuba, huyo ndio ni abad ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsifu. Kwa hivyo tunaona umuhimu wa hirasa, lakini vile vile umuhimu wa bidii katika hii kazi, na vile vile kuwa na tahadhari juu ya kufanya kupokea mambo ya rushwa na kutaka kuitumia kazi ya umma kama hii kuwa ndio ngazi ya kudhulumu watu na ngazi ya kujijenga tu wewe mwenyewe na kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsifu sana mtu ambaye anafanya hii kazi, akasema ainani la yudkhiluhum Allahu aljanna annar, afwan, katika watu ambao hawataingia motoni watu wawili. Akisema macho anamaanisha macho ya hao watu. Kwa hivyo min babi dhikru alba'dhi wa iradati alkulli, ametaja tu baadhi, lakini ametaja anategemea yote, yule mtu yote mwenye hayo macho. Ainun bakat min khashyati llah, jicho ambalo limekaa usiku peke yake akasoma aya ama akasoma dua mpaka machozi yakamtoka kwa ajili ya Allah. Wa ainun sahirat, na jicho ambalo limekesha fi hirasa, katika ulinzi. Hiyo ni kazi, mnaenda mnafanya kazi duty mchana, lakini alafu mnafanya usiku kwa ajili ya kufanya ulinzi. Basi hiyo ni moja katika njia za kupata janna. Hiyo Mtume ameahidi kwamba Mwenyezi Mungu hatakuwa ni mwenye kumpunish katika kumuingiza katika jahannam. Kama haingii katika jahannam, huyo ataingia katika janna inshallah. Kwa hivyo hii kazi ukiwa unaelewa haya na kuyakumbuka, basi unajua kwamba ni kazi jazaa yake ni katika pepo. Yaani uko kazini unapata mshahara wako, unaweza kupata hata promotion, lakini vile vile ni kazi inaweza kukupelekea katika janna. Na katika hadithi nyingi tu Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo aliweza kusisitiza na umuhimu wa watu hawa ambao wanafanya kazi ya hirasa. Katika riwaya nyingine Hata usiku mmoja mtu ambaye atakuwa amelikesha kwa ajili ya kufanya ulinzi akaifanya vizuri, basi huo usiku khair afdalu min lailatul qadr, ikiwa katika mazingira ya ambayo laiti ataenda hapo hana hakika kama atarudi, alafu ukaenda ukalinda, ukaenda katika hizo muna nyinyi wenyewe mnajua majina yake, katika special tasks mnaenda, wengine wameenda tena wanachukuliwa hawa waliomaliza tu hivi sasa wanapelekwa Turkana huko, hajui atarudi, hajui hatarudi salama. Na vijana wengi tu wameenda, basi wale tunaona kama maisha yao yamepoteza, pengine ametoka tu amesomeshwa, lakini hao usiku mmoja unahesabiwa ni bora katika kushinda hata Lailatul Qadri, akienda katika special tasks zile ambazo amepatiwa kama hizo. Na hadithi ala unabiukum bilailatin afdalu min lailatul qadr harisun harasa fi ardi khawfin la'allahu an la yarji'a ila ahlihi. Wal hadithu rawahu al-Hakim fi al-Mustadrak ala sahihain. Kwa hivyo ni jambo muhimu kabisa, sio vile tunavyodhania na kuteswa. Tunajua wanapitia mateso mengi kabisa maaskari, ambayo na dhuluma ambazo wanafanyiwa. Wanahitaji kujua kwamba wao wako katika haki, na kwa sababu haya malipo ni makubwa, ndio mnahitaji kusubiri, lakini kunahitaji kuwa na nguvu na kuwa mwaminifu na mkweli katika kazi kama hii. Muhimu zaidi kama Muislamu ni zile akhlaq za Muislamu zionyeshe na zidhihiri katika kazi hii. Ni kazi ya sharaf, ni kazi muhimu Waislamu tunafaa tuifanye, hasa kama Muislamu inatusaidia kuhakikisha kwamba ndugu zetu Waislamu hawatadhulumiwa, wanaitiwa, wanapelekwa na wengi wengine ambao hawana alwazi udini, ambao si Waislamu ama hata Waislamu wasiokuwa na wazi udini, kwa sababu hajapatiwa ongo aanze awapeleke polisi tu waweze kufungwa, kutiwa adabu, wakati hawana makosa yote kwa ajili ya kitu. Sasa wewe ukiwa pale uweze kuwasaidia watu kama hao, kuhakikisha umefanya tendo lake. Sasa kitendo chako kama hicho kikaweza kumuathiri asiyekuwa Muislamu, kinasaidia na Waislamu wakija katika stesheni kama zile wanaweza kuhudumiwa. Sasa tusipokuwa katika sehemu kama hizo tunazidi kudhulumiwa, watoto wetu wa kiume na wa kike na wazee saa nyingine wanakuwa wanadhulumiwa kwa sababu hakuna yoyote ambayo yuko pale Muislamu kuweza kuwasaidia wengine. Lakini jambo la kwanza na la muhimu kabisa ni vile vile kuweza kuathiri wale wengine ambao si Waislamu. Wanasema mimi nimekataa kufanya hivi kwa sababu mimi ni Muislamu. Anakataa na anafanya ile ambayo sawa, akiulizwa kwa sababu ya Uislamu. Hiyo ndio inaonyesha tarbia ya Muislamu ambaye anafanya kazi kama hii, anafaa na anafanya hivyo, na katika hiyo kazi yako unakuwa unafanya hiyo, inakuwa ni dawa kubwa kabisa ambayo unafanya. Kwa hivyo sisi tunaombea Mungu sana kabisa hapa Kiganjo Police Training College, wanafunzi pamoja na walimu wao waweze kupata mafunzo mazuri, na iwe ni sababu ya Waislamu kuweza kuhudumiwa vizuri, bali nchi yetu pamoja na vile vile sura ya Waislamu izidi kunawiri katika hizi forces ama security forces ambazo ziko hapa.